Tunaweza kusema kwamba hii wiki ni ya Simba Sports Club, hasa pia kutokana na kitu ambacho amekifanya wikendi hii, yaani kwa kuweza kushinda ushindi mkubwa zaidi kwenye hatua ya makundi kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Horoya. Sasa ushindi huo kwa upande wa klabu ya Simba mabao 7-0 umewafanya kuingiza wachezaji wengi zaidi. Hapa ninazungumzia upande wa kikosi bora cha wiki kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika wameweza kukitangaza, huku Simba wakiwa wamefanikiwa kuweka wachezaji wao watatu kwenye kikosi bora cha wiki. Kwa hiyo unaona namna ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba kila wiki ambao wanafanya vizuri, nasema kwamba wanapopata ushindi wanaendelea kuweka wachezaji wengi zaidi kwenye kikosi bora cha wiki. Na mimi kama kawaida yangu hapa ninakwenda kukutajia orodha ya kikosi bora cha wiki na ni wachezaji wangapi ambao wa klabu ya Simba ambao wapo ambao ni watatu, utakwenda kuwafahamu ni wakina nani. Lakini pia kabla sijakwenda kukuangazia kikosi bora cha wiki klabu bingwa barani Afrika, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia kikosi bora cha wiki klabu bingwa barani Afrika. Upande wa golikipa ambaye ameingia kwenye kikosi bora cha wiki ni Ronwen Williams wa Mamelodi Sundowns. Kwenye wiki hii ya tano ameweza kufanya vizuri zaidi akiwa amepewa 8.1 kati ya 10 kutokana na save alizozifanya kwenye mechi dhidi ya Al Hilal. Aliweza kusevu 6 na ndio maana unaona ameweza kuingia kwenye kikosi bora cha wiki. Lakini pia beki wa pembeni kulia ni Mohamed Hani ambaye yupo ndani ya klabu ya Al Ahly, ameweza kuingia kwenye kikosi bora cha wiki. Wakati huo beki wa pembeni kushoto ni Patou Ebunga Simbi ambaye anakipiga ndani ya klabu ya AS Vita kutokana na ubora mkubwa ambao ameweza kuufanya. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati Asene Zola wa Wydad Casablanca ameweza kuingia kwenye kikosi bora cha wiki kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha. Lakini pia kwenye eneo hilo la katikati beki wa klabu ya Al Ahly Ramil Rabia naye pia ameweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi bora cha wiki. Hapo ni upande kwa walinzi. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu, yani kiungo viungo wameingia wawili, viungo wa kabaji Zakaria Draou wa klabu ya CR Belouizdad ya huko nchini Algeria ameingia kwenye kikosi bora cha wiki. Lakini pia Sadio Kanoute wa klabu ya Simba, kazi nzuri ambayo ameweza kuifanya wiki hii kwenye mechi ya Horoya, kufunga mabao mawili na kuzuia mipira kwa usahihi, ameweza kuingia kwenye kikosi bora cha wiki. Wakati huo kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama ameweza kuingia kwenye orodha hiyo ya wachezaji, hasa pia baada ya kupiga hat-trick, na ndiye mchezaji ambaye atatangazwa pia kama mchezaji bora wa wiki kwa mara ya pili mfululizo. Lakini pia Percy Tau wa klabu ya Al Ahly baada ya kuasisti mara mbili na kufunga goli moja ameingia kwenye kitabu cha wachezaji bora. Huyu ni mchezaji ambaye amekaa kwenye eneo la kulia, winga wa kulia. Lakini pia winga wa kushoto ni Karaba wa Al Ahly ambaye naye pia aliweza kufunga mabao matatu kwenye mechi ya Al Ahly dhidi ya Coton Sports. Lakini pia Jean Oto Baleke baada ya kufunga mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya Horoya ameweza kuingia kwenye kikosi bora cha wiki. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi cha wachezaji 11 ambao wameingia kwenye kikosi bora cha wiki. Nimeweza kukutajia hapo kwa upande wa klabu ya Simba, Sadio Kanoute, Clatous Chota Chama pamoja na Jean Baleke, wachezaji wa klabu ya Simba ambao wameingia kwenye kikosi bora cha wiki. Una lipi la kuzungumza baada ya Simba kuweza kufanikiwa kuweka wachezaji wa tatu kwenye kikosi bora kama ambavyo kwa Al Ahly wao wamefanikiwa kuweka wachezaji wanne? Kwa hiyo unaona namna ambavyo Simba inaendelea kutesa kwa bara la Afrika.